Nipo kukuletea habari njema, na habari njema inahusu nini? Inahusu mfumo mzima ambao kwa mwaka wa 2024 utakwenda kutumika kwenye tournaments au mashindano ya Dream Inter-College Tournaments 2024. Na kwa kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo tumeviweka ambavyo vitakuwa vinaendesha mashindano haya ni pamoja na pots ambazo tumekwenda kuziandaa ambazo ndio zitaweka mfumo mzima wa mashindano haya ya Dream Inter-College Tournaments 2024. Kwa nini tumeweka mfumo huu? Zipo sababu nyingi ambazo zimefanya tuweke mfumo huu. Na kwa nini tunaweka baadhi ya vyuo? Maana haya mashindano yanahusu vyuo kiujumla, vyuo vya kati na vyuo vikuu ambavyo viko ndani ya jiji la Mbeya. Sasa tumeweka hizi pots tukiwa na maana moja tu, kuna sababu kubwa za msingi ambazo zimefanya tuweke katika pots. Na hizi pots ndio moja kwa moja zitakwenda kutufahamisha kwamba chuo gani kinakutana na chuo gani au chuo hiki kinakutana na chuo hiki. Lakini wakati nazungumza hizi pots na nimezungumza kigezo mojawapo cha kufanya mmoja awe kwenye pots A na mwingine kuweka kwenye pots B, zipo sababu za msingi. Sababu mojawapo ni kutizama renki ya kila chuo kwenye michuano hii tangu imeanza, kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa huu ni msimu wa 8 wa tournament ya Dream Inter-College Tournament 2024. Huu tunaozungumza ni msimu wa 8 kiujumla. Sasa tangu msimu wa kwanza ulivyoanza, kuna baadhi ya vyuo ambavyo vyote tunavyovitaja hapa vinavyoshiriki msimu huu wa 2024, maana jumla ya vyuo viko vyuo 8. Sasa kila pot ina jumla ya vyuo vinne vinne. Vyuo ambavyo viko kwenye poti A kuna sababu za kuwepo kwenye poti A, lakini na vyuo ambavyo vipo kwenye poti B kuna sababu ya kuwepo kwenye poti B. Sasa nikianza na poti A, kwa nini vyuo ambavyo vipo huku tumeviweka kwenye poti A? Vyuo kiujumla ambavyo vipo kwenye poti A ni pamoja na CUoM, TIA, TEKU pamoja na MUST. Lakini vyuo ambavyo vipo kwenye poti B ni pamoja na CBE, Utumishi, Tumaini pamoja na chuo cha afya Mbalizi. Sasa nakuja kueleza sababu ambazo kwa nini CUoM yupo poti A, kwa nini TIA yuko poti A, lakini kwa nini TEKU yuko poti A pamoja na MUST yuko poti A. Sababu ya kwanza nimezungumza hapo mwanzo. Cha kwanza ni renki. Renki ambayo sisi kwa mtizamo wetu, mimi kama msemaji wa tournament ya Dream Inter-College 2024, sababu ya kwanza ni pamoja na hivi vyuo. Cha kwanza ni ushiriki wa muda mwingi kwenye Dream Inter-College Tournaments, lakini sababu ya pili ni pamoja na kukusanya alama nyingi kwa kupitia vigezo viwili tofauti. Kigezo cha kwanza, kuingia fainali mara nyingi zaidi ya Dream Inter-College Tournaments tokea imeanza, lakini kucheza nusu fainali mara nyingi zaidi pia ya michuano hii ya Dream Inter-College Tournaments kwa tangu ilipoanza mpaka huu msimu wa 8 ambao tunazungumza. Sasa ukitaja kwa mfano CUoM, tunataja ambaye ni bingwa zaidi ya mara mbili ya Dream Inter-College Tournaments tokea imeanza. Kwa hiyo kama itatokea msimu huu anachukua michuano hii, maana yake anakuwa ameongeza pointi zingine ambazo zitamfanya msimu ujao aendelee kuwepo kwenye poti A. Lakini TIA ndio tunamtaja ambaye ni bingwa mtetezi ambaye naye amechukua mara mbili, hii akichukua tena atachukua zaidi, itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo huyu naye kigezo mojawapo kilichomfanya kuingia kwenye poti A ni pamoja na hii sababu ya kusema kwamba amecheza fainali mara nyingi na amechukua ubingwa pia, lakini hata nusu fainali ameingia mara nyingi zaidi. Lakini TEKU pia hivyo hivyo pamoja na MUST. Hivi vyuo ambavyo viko kwenye poti B ni hivyo hivyo pia. Kuna sababu za msingi ambazo zimetufanya tuwaweke kwenye poti B. Sababu mojawapo ikiwepo ni ya kwanza ile ile kwamba kuna ushiriki wa mara nyingi zaidi wa Dream Inter-College Tournaments. Lakini sababu ya pili ni kwamba ni vyuo ambavyo takriban kadri siku zinavyozidi kuongezeka vimepata nafasi ya kuingia robo fainali na nusu fainali mara nyingi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo wakati nazungumza hiki moja kwa moja unaona kabisa kumbe vigezo vya poti A na poti B kuna tofauti kubwa. Kuna mwingine ameingia robo fainali na nusu fainali, lakini kuna wengine wameingia fainali na yani wameingia nusu fainali na fainali, umeona, na kuwa mabingwa kiujumla. Kwa hiyo hao waliopo kwenye poti A, cha kwanza wote wameshaikuwa mabingwa. Tofauti ni kwamba tu ni mara ngapi huyu amechukua ubingwa wa Dream Inter-College Tournaments, lakini mwingine unakuta tofauti ameingia mara ngapi nusu fainali au ameingia fainali na kushika nafasi ya pili kama ni mshindwa. Lakini kama ni mshindi it means kwamba yeye anakuwa bingwa wa Dream Inter-College Tournaments. Lakini hawa wa upande wa poti B moja kwa moja wao hawakuwahi kupata nafasi ya kuwa mabingwa hata kushika labda nafasi ya pili au kucheza nusu fainali, unaweza kuona ni mara moja moja. Umeona? Na hizi pots ambazo tumeziweka hapa moja kwa moja ni pots ambazo zinahusisha pande zote mbili. Kwa maana ya kwamba Dream Inter-College Tournaments kila msimu inahusisha michezo ya aina mbili pekee. Kwa maana ya football kwa upande wa kina kaka, lakini mpira wa pete au netball kwa upande wa kina dada.
Kwa hiyo hivi vyuo ambavyo tumevitaja hapa kulingana na pots ambazo zimewekwa, yoyote atakayetokea kwa mfano tukija kupanga ratiba sasa. Kwa hiyo moja kwa moja kitu ambacho nakizungumza hapa maana yake ni kwamba kwa mfano nikizungumza kuhusu CUoM, maana yake hata kwa upande wa kinadada pia ni chuo ambacho mara nyingi zaidi kimecheza hatua ya nusu fainali na fainali kwa maana ya mpira wa pete, lakini TIA hivyo hivyo, TEKU hivyo hivyo pamoja na MUST. Na ndio maana tumeweka hivi vyuo kwenye upande wa poti A. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba hivi vyuo vya poti A kwenda kukutana na vyuo ambavyo vipo kwenye poti B itakuwa ni kwa pande zote mbili, kwa maana ya football pamoja na netball kwa upande wa kinadada, ambapo sasa nimezungumza hapa kwamba CUoM kama atacheza upande wa football, let's say amekutana na chuo cha utumishi, maana yake hata kina dada itakuwa hivyo hivyo kwamba CUoM atacheza na utumishi kwa upande wa netball. Na hii maana yetu ni moja tu kwamba tunajaribu kuweka kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kinaweza kikawapa advantage kabisa watu kwamba ni namna gani ambavyo wao wamepaswa kuweka kwenye poti A, lakini kinawapa nguvu zaidi kwamba ili nisitoke kwenye poti A, maana yake ni kwamba naruhusiwa kuendelea kuingia kwenye nusu fainali na fainali, nisimpe nafasi mtu ambaye yupo kwenye poti B. Huenda akipata nafasi ya kuingia fainali na akachukua ubingwa zaidi ya mara mbili au mara tatu tofauti na mimi nikashushwa kutoka kwenye poti A na kwenda kwenye poti B, na huyo mtu mwingine ambaye yupo kwenye poti B yeye akapata nafasi ya kuja kwenye poti A, kitu ambacho kiuhalisia tunasema kwamba nguvu kubwa ya hivi vyuo ambavyo vinakuwa kwenye poti A au timu ambayo ipo kwenye poti A huwa kiuhalisia ni kama unakutana na chuo ambacho kidogo unaweza kusema ni dhaifu au timu dhaifu, lakini unapata advantage kidogo why upo kwenye poti A, lakini wakati wewe ambaye upo kwenye poti B pia unapata namna ya kuendelea kupata nguvu zaidi kwamba kwa nini nipo kwenye poti B, napaswa kuwa kwenye poti A. Kinakumotivate zaidi hiki kitendo cha wewe kuwepo kwenye poti B kwamba nahitaji kuongeza nguvu ili na mimi msimu huu nicheze fainali, niwe bingwa au hata kushika nafasi ya pili, kitu ambacho kwenye renki kitakuongezea points moja kwa moja. Hii yote ni maendeleo ya Dream Intercollege Tournament 2024, na hii ni mwanzo tu. Huenda hapo baadaye kama tutakuwa na ongezeko la vyuo, tusije kuanzia kwenye hizi habari za poti A, tukaanza na hatua ambazo tunasema preliminary stage. Yani mtu anaanza kwanza kwenye hatua za awali zile za mtoano, mtu wanapitia hatua za mtoano, wanatoana kule, mwisho wa siku tukifika kwenye pots, wewe unapaswa kukaa kwenye poti gani na huyu anapaswa kukaa kwenye poti gani. Kwa hiyo leo nilikuwa nimeleta habari hiyo, lakini moja kwa moja ikifika pahala au muda wa kupanga group stage, hapa ndo tutajua sasa kwamba CUoM yupo kwenye poti A anakwenda kukutana nani ambaye yupo kwenye poti B na sio kitu kingine tena. Kwa hiyo kama ni TIA, kama ni TEKU, kama ni MUST, itajulikana kwamba huku kwenye poti B anakwenda kukutana nani, lakini na huyu ambaye yupo kwenye poti B kwa maana ya CBE, Utumishi, Tumaini, lakini pamoja na Mbalizi chuo cha afya, moja kwa moja na yeye atakwenda kujua kwamba anakutana na nani ambaye yupo kwenye poti B siku ya hii leo. Kwa hiyo muda si mrefu group stage itapangwa na kila mmoja atakwenda kujua anakwenda kukutana na nani. Tunakuambiaje? Dream Intercollege Tournament 2024, uwezo utasema. Tukutane viwanjani.